Wapi?
Kwa msikiti.
Na ukifuata Yesu utaingia wapi?
Msikitini.
Hiyo ndio sababu nikasema uitwe Hassan. Yesu alikuwa Muislamu, anaenda msikitini. Unaona alikuwa kivaa kama huyu, ibada yake anaweka uso chini. Ukisoma Matthew 26:39, and then Jesus went a little further, kueleza maana yake. Ni Biblia.
Takaseni, ni Yoeli 1:14. Takaseni saumu.
Biblia inasema takaseni saumu. Mchungaji, hili neno saumu ni nini?
Takaseni saumu ni kutakasa sanyiko mahali watu hukutania pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Tuko katika mtaa wa mabada hapa, panaitwa Lindi Kibira, laini 10 ama 20 utakavyopenda. Lindi Estate la, unaweza ita Kibira laini 10 ama 100, yoyote utakachopenda. Leo nimetembea kiasi na nakutana na kijana hapa, kakangu. Ujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Bob Man.
Wewe ni Bob Marley.
Bob Mani.
Bob Man. Oh, nilikuwa nimesikia Bob Marley nikashindwa kwani hayati tena ali kashafufuka. Lakini sijui kama wewe ni Muislamu, Kristo ama una dini.
Mi ni Mkristo.
Unaendaga church?
Mi siendangi chachi.
Mkristo ambaye haendi church.
Si lazima uende chachi, imani yako ndio inafanya uende chachi.
Okay, imani yako. Sasa imani yako unaamini nini? Unajua pengine hiyo imani yako inaweza kunisaidia.
Mi naamini Mungu wako.
Okay, kwa hivyo wewe ni Mkristo mwenye imani yako, unaamini Mungu wako. Na Biblia unaiamini?
Biblia siwezi amini kama sijajiamini roho yangu mwenyewe.
So wewe unaamini roho yako?
Naamini roho yangu na imani yangu.
Hiyo ulitoa wapi ya kuamini roho yako na imani yako? Najua hata Baniani anaamini roho yake na imani yake, lakini Baniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Hiyo ndio roho yake inamwambia. Sasa sijui kama roho yako na Mungu wako ni kama wa Baniani.
Mimi naamini Mungu mwenye ananipa uhai.
Yuko wapi?
Ako, lakini huwezi muona.
Ulijuaje yuko?
Kulingana na imani yangu.
Ulijuaje yuko? Unajua imani hata shetani anaamini. Maandiko yanatuambia hata shetani ako na imani hata zaidi yako. Na shetani anasema kama wewe anaamini Mungu. Yakobo 2:19. Hapa ni Kibira Lindi Estate.
Hapa ni Lindi Estate kwa wajuaji.
Ndio nasikia huyu anaamini imani yake, piga ua imani yake. Hakuna lingine isipokuwa imani yake. Haya, soma hapo 2:19.
Yakobo 2:19. Inasema hivi 2:19 kitabu cha Yakobo. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
Hiyo imani yako pia sio ajabu, hata mashetani wanaamini kama nani?
Sasa mimi naamini Mungu nayo nipa uhai.
Hata mashetani wanaamini Mungu. Sema unaamini Mungu is not a big deal. Hata mashetani wanaamini.
Sasa unajua inalingana sasa na wewe mwenyewe, sasa unaabudu nani? Kama mimi naabudu Mungu wangu unanipa uhai.
Mungu gani? Na mashetani pia wanaamini hivyo. Sasa ndugu yangu, hizi ni vitu tu unang'ang'anizia. Hauna ushahidi wowote, unasema Mungu wako humjui. Unajua chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu. Sasa Mungu wako anaitwaje?
Mungu wangu anaitwa Nyasaye.
Nyasaye, Nyasaye ni Mungu bado.
Sasa hiyo ndio mimi nimesema anaitwa hivyo.
Nyasaye ni Mungu, ni kama tu kusema nini Ngai, yote ni ile ile moja. So ni God umebadilisha tu kwa Kiswahili umepeleka kwa Kijaluo. Unaona? Ukamwita Nyasaye. Jina lake hasa anaitwa nani? Kama unajua Mungu unayemwabudu. Mimi nakupa 5,000, toa jina la Mungu. Saa hii nakupa 5K, toa jina la Mungu.
Mimi namjua kama Mungu unanipa uhai. Mimi sijui jina yake, but jina yake ni hiyo.
Gani?
Mungu wa uhai.
Nyasaye adek ama Nyasaye achiel kende?
Nyasaye
Nyasaye
wa uhai.
Wa uhai. Sasa ndugu yangu, mimi nakupa mawaidha ukuwe Muislamu, kwa sababu usipokuwa Muislamu mwisho ni jahanamu. Hapati uzima wa milele isipokuwa Muislamu. Wasemaje?
Wacha nifikirie kwanza alafu nitakwambia.
Anasema afikirie. Ni kijana mzito mzito kidogo, alipotoa jina lake linakaa Bob Marley kabisa. Ndiyo hali ilivyo. Ukisikia hivyo ndivyo ilivyo, na tunataka tuwasilimishe wengine huku. Habari gani ndugu?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony.
Ushawahi tafuta tafsiri ya jina Anthony? Hebu Google, naona uko kwa laptop na nini. Ukifika utafute jina Anthony, utaitaka kuitwa tena hiyo jina.
Kwa nini?
Si ni Koba Mwiko. Hajajua Anthony maana yake ni koroshi ama koba mwiko. Hebu utagoogle utaona tafsiri ya neno Anthony. Na ndio Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Mimi nilikuwa nataka uitwe Hassan, waonaje?
Hassan. Kwa nini?
Kwa nini? 4:16 Luka.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Naam.
4 mstari wake wa 16. Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti alipolelewa.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu alikuwa anaingia katika Unamjua Yesu?
sinagogi. Ndio.
Unamwamini?
Namwamini, ni Mwokozi.
kabisa.
Yeah.
Na yeye anaingia katika sinagogi, sawa? Unaijua sinagogi ni nini?
Sinagogi ni temple.
Ni temple. Wewe hata umekaribia, mimi nilikuwa najua ni SGR. Biblia imesema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti.
Angalia hapo. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu anaingia wapi?
Kwa msikiti.
Na ukifuata Yesu utaingia wapi?
Msikitini.
Hiyo ndio sababu nikasema uitwe Hassan. Yesu alikuwa Muislamu, anaenda msikitini. Unaona alikuwa kivaa kama huyu. Ibada yake anaweka uso chini. Ukisoma Matthew 26:39, and then Jesus went a little farther and he fell on his face down and prayed. Sio ile pasudili pasudili pata. Hiyo haipelekani. Na ile Israeli sedojo, na sio Yesu Odeto. Yesu Odeto ni Yesu ya God Kalifari Migori. Hajulikani mahala ingine. Na kuna Yesu mwingine Mluya wa Songaleni. Ulisikia habari zake? Mimi nazungumzia Yesu Kristo. Ukifuata utapata uzima. Wasemaje?
Kumfuata.
Usilimu leo kwanza nikusilimishe.
Uamuzi ni wangu, lazima nifikirie pole pole.
Kuna swali la kuuliza Waislamu kabla tuondoke?
Ala.
Hauna swali. Lakini ujumbe umekufikia.
Ujumbe umenifikia.
Hiyo ndio ilikuwa ya muhimu, kukufikishia ujumbe, kwa sababu sisi tunasema wama alina ila albalaghul mubin. Haikuwa juu yetu isipokuwa kufikisha ujumbe, ujumbe ulio wazi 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 kabisa. Tunazidi kutembea na kutembeza Injili. Wengi wanashangaa, wanashindwa hao Waislamu wako katika shughuli gani? Lakini tuko katika dawa mitaani. Hapa ni Kibira Lindi, mtaa unaitwa Lindi. Wengine wanasema ni estate ya Lindi, lakini mimi naona ni mtaa wa Lindi. Kwa hivyo tunazidi kutembea na kwenda kukutana na ndugu zetu, kaka zetu. Insha Allah tutazidi kuongea nao na kuweza kuwafikishia ujumbe.
Mimi naitwa Jen.
Habari ya biashara?
Nzuri.
Corona inawapeleka namna gani katika upande wenyu?
Huku kwetu corona iko juu sana sababu kazi hakuna.
Kazi hakuna. Sasa mamangu, wewe dini yako ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unamfuata Bwana Yesu ama unamfuata nani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Na huyu nabii anaitwa Muhammad, ushamsikia?
Shamsikia mara mingi.
Mara mingi. Unamjua kama nani?
Hata yeye pia ni kama Yesu tu.
Kama Yesu tu. Dadangu, leo nakukaribisha katika Uislamu, unasemaje?
Sijakuwa tayari kuingia, lakini next time nitaingia.
Utaingia next time. Kwa nini hujakuwa tayari?
Bado niko kwa huu Kristo wangu bado.
Lakini nikisoma katika kitabu cha Yesu, Kuna maneno ananielezea elezea hapa, hebu tusikie kidogo, alafu niambie vipi tutafanya namna gani. Mwalimu, kitabu cha Yohana 14:6.
14:6
Yohana 14:6 inasemaje?
inasema hivi,
Dakika kidogo ili tuondoke kwa biashara za akina dada.
14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inasemaje? Ehe. Naam. Ehe. Kumbe Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, sawa? Na mtu hawezi kufika kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Yake.
Hebu wewe kama Mkristo, Yesu aliposema kwamba yeye ni njia alimaanisha nini?
Lazima mtu apate wokovu.
Wokovu kupitia njia ya nani?
Yake.
Ya Bwana Yesu. Na katika hizo njia za Bwana Yesu, wewe kama Mkristo, mimi ni Muislamu, ningependa unifundishe njia moja ya kumfuata Bwana Yesu katika kitabu cha kuokoka.
Hiyo ni kuokoka tu.
Hebu na mimi kuna kitu nimeona hapa. Mwalimu nisomee katika Luka 4:16.
4:16 inasema, Luka 4:16
4:16 kitabu cha Luka.
inasema hivi, akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mimi nikisoma katika kitabu cha Biblia, katika mafunzo ya Bwana Yesu, nakuta kuna sehemu katika matendo yake na katika kuabudu kwake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa? Nadhani mimi kama Muislamu naingia nyumba inaitwa msikiti.
Msikiti.
Wewe kama Mkristo unaingia nyumba ambayo inaitwa kanisa, sawa? Lakini huyu Bwana Yesu tunaambiwa ndio njia, ukweli na uzima. Na inabidi mimi na wewe tumfuate nani?
Yes.
Bwana Yesu. Kama aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Kama aliingia kanisani, tuingie wapi?
Kanisani. Kanisani.
Lakini katika maandiko tunakuta Bwana Yesu ameingia katika nyumba inaitwa nini?
Hekalu.
Sinagogi.
Sinagogi.
Je, unajua sinagogi ni nini?
Sijui mimi.
Na unaamini kitabu cha Biblia?
Akiamini.
Na unaamini Biblia walioandika wameongozwa na Roho wa Mungu? Kwa hivyo kila kitu ambao wameandika katika Biblia hawezi kutudanganya. Si ni kweli?
Ndio.
Hebu muoneshe nini maana ya sinagogi.
Sinagogi iko hapa. Nisome.
Sinagogi
ni msikitini wa Wayahudi.
Ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Kama Mkenya.
Ukimwona anaingia kanisani.
Leo Sunday, huyo ni Mkristo.
Leo Sunday, Mkenya akiingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Huyo ni Muislamu.
Anakuwa Muislamu. Na kumbe Bwana Yesu ameingia katika sinagogi, si ni kweli?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Kwa hivyo Bwana, ina maana Bwana Yesu akaingia katika msikiti na kuwa yeye anakuwa dini gani? Biblia ndio Muislamu.
Muislamu.
Kwa hivyo lazima tumfuate Bwana Yesu tuingie katika
msikiti ama sinagogi.
Kwa hivyo kama tunamfuata Bwana Yesu inatubidi tukue kidini gani? Biblia ndio imesema.
Kiislamu.
Unasemaje dada zetu kuingiza katika Uislamu, muvage kama Mariamu. Mariamu alikuwa anavaa nguo mrefu, vitu kama hizo. Unasemaje?
Tumuite Aisha au tumuite Hadija?
Kabisa. Wewe tumuite Mariamu. Unasemaje dada, karibu katika Uislamu?
Naweza kubali.
Unaweza kubali kuitwa Mariam?
Na kuitwa Maria. Mariam, Mariam.
Uwe kama uwe Muislamu yani.
It's okay, naweza kubali.
Unaweza kubali kabisa.
Naweza kubali.
Uko tayari?
Sasa hivi uko tayari?
Si sasa naenda kazi.
Haya, ukitoka kazi tutaonana pale msikitini. Tunaendelea na msikiti yoyote, hata kama ni hii hapa Lindi ama ya kule mbele Jamia, unatupata vizuri kabisa. Na huyu ndio mwenyeji hapo, ukimtaka unamfuata. Ukiuliza Hamza unampata, unamjua eh? Huyu ni mtu hapa, ukimwona huyu anakusilimisha. Bado tunaendelea na dawa mitaani.
Namuona Bob amerudi katika maeneo haya.
Tunaenda na nyinyi hivyo alafu turudi.
Unatusindikiza?
Si ndio? Tunaenda alafu turudi.
Hautaki kusilimu?
Nafikiria tunaenda na nyinyi, mimi niko na
Masai, habari gani? Uko salama? Unaendelea aje?
Naendelea poa.
Habari ya kazi na corona?
Mzuri sana.
Uko salama kabisa. Masai, wewe umebahatika kuwa na dini ama unafuata mila na tamaduni ya Kimasai?
Mimi nafuata mila ya tamaduni ya Kimasai.
Mila na tamaduni ya Kimasai. Kwa hivyo wewe unasema Engai Nambo.
Akajoita ake nanu Enkai ai natii shumata. Enkai ai miking'ua.
Mungu mmoja kabisa.
Lepalai.
Na sasa mimi nakukaribisha kwa Uislamu. Wewe ushawaisikia Waislamu?
Ayiolo tukul.
Mayolo.
Ayiolo tukul maira mayiolo.
Okay, kidogo Masai hapa Hatujaweza kuelewana vizuri kabisa.
Lakini hebu ngoja na mshipi pesa ngapi?
1000 tu.
1000 tu. Kiswahili hiyo kinasikia, lakini ya Mungu hapana sikia Masai.
Aning'ito dii najua.
Tunasema Enkai nabo.
Ndio mnasema Enkai ai.
Sisi tunakaribisha katika Uislamu. Nasemaje? Useme Enkai nabo.
Enkai nabo.
Mungu moja tu. Ama unasema ngai ngapi? Enkai nabo, wewe unasema ngapi?
Ni Ngai ai nabo ake nanu ayiolo.
Hiyo moja tu.
Ni moja tu.
Asante sana.
Karibu sana. Masai yuko hapa, Kiswahili haelewi, lakini anaweza kuuza vizuri mishipi na kuuza wallet, anajua kuuza na Kiswahili, lakini ikifika ni maneno ya Mungu Kiswahili mayolo.
Ninajua.
Mayolo.
Ninajua lakini ayelo doi, najua.
Unajua kabisa. Na sasa unaonaje leo ukuwe ndugu yetu katika Uislamu, uingie katika dini ya Uislamu?
Wacha nimalize kwanza dini ya Masai.
Dini ya Masai ni sawa sana ya Kiislamu. Masai nachija kwa ajili ya Mungu. Islamu nachija kwa ajili ya Mungu. Masai nakaa wanaume kado, wanawake kado. Hapana changanyika pamoja wakati wa ibada. Ni kweli si kweli?
Ni ukweli.
Waislamu hivyo hivyo, wanaume kado, wanawake kado, hapana changanyika wakati wa ibada. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Alafu ukiangalia Masai naoa bibi mbili, tatu mpaka nne naoa. Kweli si kweli?
Ni ukweli.
Uislamu naoa bibi nne. So Masai na Islamu kitu gapi?
Ni moja tu.
Ndio nakwambia wewe utakuwa tu umefuata mila tu ile ile.
Ni ile ile tu.
Ile ile tu.
Oh.
Lakini kama nafuata Kristo, dini ya Kristo, Masai inapotea. Kwa sababu Wakristo nasema Mungu watatu. Wakristo naoa mke moja. Hii inaharibu mila ya Masai kabisa.
Changanyika wanaume na wanawake kwa ibada.
Wanacheza pamoja, mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale. Unaona? Wanacheza pamoja wote. Hizo hii Masai kama nafuata dini na kuwa Islamu.
Sawa, acha niende nilale nifikirie. Nikuje. Si ndio hivyo?
Sawa sawa. Sawa sawa, tunashukuru sana. Masai ako muwazi kabisa. Amesema ukweli mpaka afikirie hiyo maneno. Na ni maneno ya dini, hailazimishwi. Tunasema la ikraha fi din. Hatulazimishi watu kufuata dini, ila tunawafikishia ujumbe wa dini. Kina mama hamjambo? Mko salama? Sisi tunawaletea mambo ya Mungu. Leo sisi tunahubiri, Waislamu wanahubiri mambo ya Mungu. Hatujakuja kwa sababu ya BBI wala kwa sababu ya siasa. Sisi tunawaambia watu wafuate Yesu, na Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na ukifuata Yesu unakuwa Islamu. Hiyo ndio tunatembea tukiwaambia watu hivyo. Sawa kina mama, karibuni sana kwa Uislamu. Tunashukuru pia. Tunazidi kutembea dawa mitaani. Dawa sio rahisi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu sana sana, nifikishieni hata kama ni aya ngapi? Aya moja. Sio kwamba Yusufu hapa ni msomi, mimi sijasoma sana, yangu lile kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wala yulad. Na hiyo tu ndio natembeza nafikisha, kwa sababu ndio majukumu nishaijua, lazima niitembeze. Lakini wewe Muislamu ambaye unanifuatilia uko katika nchi mbalimbali za dunia, je, kile ambacho umepata, kile ambacho umesoma, unakitangaza, unafikishia ndugu yako, unawaeleza ndugu zako wakuwe Waislamu kama vile tunatembea sisi tukiwafikishia wote. Habari gani kaka?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Franco.
Franco. Mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Na leo hujaenda church?
Leo
tumefunguliwa, rais alifungua bana, akasema mwende hata kama ni wandhadi bana. Mbona hujaenda church?
Anajua mpaka ujipange kwanza ndio wewe.
Unajipanga kwenda church? Na wewe kakangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin.
Kevin. Kevin, na wewe Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Lakini nyinyi vijana mnafaa kuwa Waislamu. Mnapenda Yesu? Wewe unapenda Yesu?
Napenda Yesu kabisa.
Wewe unapenda Yesu?
Si ndio?
Yesu anasema nini? Hebu 11:29 Mathayo. Leo ni Injili mitaani. Waislamu tunatembea kila kona Kwenda kutangazia watu kuhusiana na Mungu wa kweli na
Kwa sababu huwa wanasemaga sisi hatutoki.
wao wanatufuata one by one, wanakujaga wanatubishia mlango pa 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 pa. Oh, ukitoka anakupatia Biblia ile kidogo inaitwa Gideon. Unaijua hiyo?
Hiyo si radi.
Wewe ushaona hiyo Biblia ndogo ya blue?
Ah, ah, ah.
Inapeanago kwa shule.
Sijaiona.
Wewe basi wewe umesoma juzi.
Kale ka Gideon.
Testament.
Testament. Ndio hiyo. Hizo tulipewa sana. Soma andiko.
Inasema 11:29, jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo mimi na wewe na wewe tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Kama Yesu aliingia kanisa, tuingie wapi?
Kanisa.
Kama aliingia kwa msikiti, tuingie wapi?
Kwa msikiti.
Hebu twende, hiyo ndio kiboko ya leo, 4:16 Luka.
Aina ndio fata haya leo.
Tutaisoma mpaka kiama kisimame.
4:16 Luka.
Salamu alaikum Sheikh.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu anaingia katika,
Sinagogi.
unaijua sinagogi ni nini?
Si ni msikiti.
Ni msikiti. Na inaonekana unajua jua kiasi.
Aseme amesikia sikia ni
Ina maana kasikia sikia hizi habari anazo. Hebu
Sinagogi maana yake ni msikiti.
Unaona, angalia hapa Omera. Usiseme hapa ni nini? Sinagogi kumbe ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu anaingia katika, wanaoingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Anga. Msikiti.
Waislamu.
Waislamu.
Kumbe Yesu anakuwa nani?
Mwislamu.
Wasemaji, achana na mambo ya kanisa, twende msikitini. Uko tayari?
Hmm?
Tuwasilimishe saa hii.
Ai. Sio kwa baro bwana.
unajua kwanza
Wasemaje kakangu, wewe ukue?
Tutakuja, tutakuja.
Tunakusilimisha hapa alafu utakuja.
kusilimu hatahitaji mambo mengi.
Wasemaje?
Bwana umetoroka.
Utakuja lini?
Sawa? Kusilimu hahitaji mambo mingi, ni kusema tu mambo mawili tu, kwamba nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana Mungu apasaye kuabudiwa ila mmoja, na Muhammad ni mtume wake. Ama nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja na Yesu ni mtume wake, Ibrahimu ni mtume wake, Adamu ni mtume wake. Bas, khalas.
Wasemaje?
Nakuja.
Hatahitaji mambo sijui kutumbukizwa sijui kwa maji ama nini.
Utakuja? Hii mambo ya kubatiza, hata unaweza batiza mzee akakufa na limonia. Hii mambo ya kutumbukiza watu kwa maji mwache. Na ndugu yangu na kaka yangu hapa, msiende kanisani tena. Sawa? Kwa sababu Yesu hakwenda wapi?
Kanisa.
Na ukienda kanisa angalia ni nini unapata huko. Wakorintho wa kwanza 11:17.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Inaitwa Injili mtaani, dawa mitaani.
Dawa mitaani. Wakorintho wa kwanza
11:17. Tunamaliza dawa mitaani.
11.
Kesho mnamsikiza Hamza kule katika dini ya haki, 95.0 Iqra FM. Hamza akiporomosha mambo yake kesho akiwa peke yake huko. Soma andiko.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
mnakusanyika, kuna mahala watu wanakusanyika hawapati faida isipokuwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwa maana mnapokusanyika kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu.
kanisa hazielewani. Kuna hiyo lejo, kuna Elijah Musabwa hawaelewani, kuna PAG, kuna KAG, kuna African Divine Church, hiyo tunaitaga Baruya Dancing Club, zote hawaelewani.
Kuna African Divine Church.
Sasa andiko linasema hampati faida isipokuwa nini?
Hasara.
Hasara. Wasemaje uondokee hiyo hasara?
Mi bado nazuazua. Unajua sikuzaliwa kwa Waislamu mimi. Nilizaliwa kwa Mkristo tu.
24:24 Mathayo.
Kwa maana watu
24:24 Mathayo.
akajibu akasema
Inasema hivi
kwa maana watatokea Makristo wa nini?
24:24. Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Wewe ni
Mimi ni Mkristo.
wa nini?
Kwa ukweli.
Unionyeshe wa ukweli.
Maandiko yanasema wakati wa Yesu Kristo ni mmoja, wale wengine ambao wanakuja ni wa uongo. So nyinyi nyote ni Wakristo bonoko. Ukitaka kuokoka ufuate Yesu kuwe Muislamu. Sawa kaka yangu? Ujumbe umekufikia? Uko na swali la kuuliza?
Sina swali. Sina swali.
Uko na swali? Sawa, hakuna swali. Kwa hivyo tunawaacha hivyo hivyo tukiwachia ujumbe. Karibuni katika msikiti wa Lindi ama Jamia Mosque pale Kibera, mnakaribishwa. Uislamu ni dini, dini ya kila kiumbe. Tunazidi kutembea katika dawa mitaani, tunapozidi kutembea hapa ni Kibera, unapoiangalia ni mtaa mkubwa sana
Ule mama bakitata
na tunatembea kufikisha ujumbe wa kila aina. Habari gani mama? Uko salama? Sisi tunakukaribisha kwa Uislamu. Karibu sana mama. Unajua lazima ukaribishe watu kwa Uislamu kwa sababu ndio dini ambayo ilikuwa ni dini ya Musa, dini ya Ibrahimu, ndio dini ya kila kiumbe. Uislamu ndio dini ya Yesu. Habari gani mchungaji? Mchungaji salimika bana. Hujambo mchungaji? Hii ni ya Kiislamu, channel ya Kiislamu. Tunatembeza injili ya Kiislamu tukiambia watu wakuwe Waislamu. Na wewe naona ni mchungaji, ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Wachungaji tunawajua kwa nini? Wachungaji lazima tuwajue, wako na ile nini yao, muundo wao hawawezi kujificha. Kama vile mashehe hawawezi jificha. Si unaona? Unaona kama huyu ni shehe, unaona?
Ndio.
Sasa kaka yangu, unaelekea kanisani ama ndio umetoka?
Nimetoka sasa.
Ndio umetoka. Pengine unaweza kuwa na jambo unapenda kujua kwa nini Waislamu wako hivi na vile, ama Uislamu uko hivi na vile. Mimi nakupa nafasi ya kutuuliza swali linalotuhusu. Wachana na mambo ya Biblia, mimi hata sitaingia kule, niulize mambo ambayo yanatuhusu sisi Waislamu.
Sijasema kwamba ati Waislamu ni wabaya Waislamu ni wazuri.
kabisa. Naam.
Wanajua kuzingatia masharti ya Mungu wao.
Ndio.
Hiyo ndio kitu nawapendea.
Na saa hii unajua Waislamu wamefanya nini katika hii wakati, wako katika hali gani?
Wako katika hali yao ya hali ya kumtafuta Mungu wao. Na sisi pia tunafurahia.
Mnafurahia?
Yes.
Kwa hivyo hivi wanafanya ni sawa ama si sawa?
Wako sawa.
Kuna swali ningependa tu kuuliza limoja katika Biblia mchungaji. Hiyo moja tu, na sijakuja kukuchallenge. Ni ile tu kujaribu kutaka kupanua akili zaidi na kufahamu zaidi neno la Mungu. Sio challenging, I'm not challenging you. Ila kuna neno hapa napenda uweze kutueleza maana yake.
Takaseni, ni Yoeli 1:14. Takaseni saumu.
Biblia inasema takaseni saumu. Mchungaji, hili neno saumu ni nini?
Takaseni saumu ni kutakasa sanyiko mahali watu hukutania pamoja wote.
So saumu ni kusanyiko. Mchungaji, hapo naweza sema kuna elimu nitakupatia ambayo hukuwa nayo.
Mimi huelewa hivyo.
Wewe unaelewa hivyo?
Sijajua vile wewe unaelewa.
Sasa mimi naelewa Qur'ani inakuja kutafsiri. Hili neno saum sio neno la Kiswahili.
Ya nini?
Na ndio nakuta limekutatiza. Kusanyiko ni kanisa. Kanisa ndio inaitwa kusanyiko ama eklesia. Lakini saum sio kusanyiko. Saum ni nini? Qur'ani 2:100. Umepata bahati ya kuwa na Qur'ani? Huyu mchungaji ingekuwa mzuri sana akipata Qur'ani pia anasoma. Anasoma nyumbani. Ni mzuri sana ukiwa nayo yako pia. Unajua ile ukisoma, ukizoea chakula ya mama mmoja, utajua tu huyo mama ndiye anajua kupika. Kumbe kuna wengine ma professional wanajua paka maposhoposho.
Ndio hiyo.
Soma andiko.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu.
Enyi mlioamini, Umesikia?
Yes.
Qur'ani imesema mmelazimishwa kufunga Kumbe saumu ni nini?
saumu.
Kufunga.
Na ndio hapa Biblia inasema ifanywe nini?
Takatifu.
Hii kitakatifu.
Itakaswe.
Yes.
Unaona Waislamu unasikia wako katika mwezi mtukufu.
Wanajitakasa.
Wanajitakasa.
Yes.
Ndio, sio saumu, ni utakaso.
Yes.
Unaona?
Sawa.
Kwa hivyo hapo umepata neno, hata kama wewe ni mhubiri, umepatana na mhubiri mwingine akakupatia neno moja.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo. Unaweza kuwa na swali pengine la kuniuliza?
Asante sana. Sina swali, nimebarikiwa kwa hiyo mstari moja.
Kwa hiyo mstari moja.
Asante sana.
Mimi nataka nikuongezee moja ya mwisho niende. Moja ya mwisho niende. Pastor abarikiwe, maana Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na mimi kama Muislamu sipigi. Kwa sababu Yesu anaposema ni njia, yeye alikuwa na nabii wa Mungu, tunamheshimu katika Uislamu. Tunamwamini. Ni nabii second last. Yaani Yesu alipokuja ndio alikuja nabii wa mwisho ambaye ni Muhammad. Ukisikia mwingine anajiita nabii ni mkora. Ilimalizia kwa nyumba ya Israeli, ilimalizia kwa Yesu. Kwa nyumba ya Ishmaeli ikamalizia kwa Nabii Muhammad.
Amen.
Hao wengine wanazungukaga huku wanajiita manabii, hao wanaibia watu kwa jina la Mungu. Soma andiko.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Unasikia? Kumbe Yesu anayo desturi. Desturi yake ni kuingia katika Na mchungaji, unajua sinagogi ni nini?
sinagogi. Hapo nifafanulie vizuri sasa.
Biblia inafafanua. Hii Biblia nimenunua Meru kwa Watani Bookshop hapo. Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi hapa.
Kumbe sinagogi Biblia inafafanua kuwa ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kumbe Yesu kaingia wapi?
Huko.
Huko wapi?
Msikitini sasa.
Na wewe mchungaji unaingia wapi?
Huko tu.
Wewe unaingia msikiti mchungaji?
Ukinikaribisha naingia.
Sisi tunakukaribisha uingie msikiti kama Yesu.
Haya.
Na ukiingia huko watu watajua mchungaji amekuwa nani?
Nitakuja sasa. Ameingia sasa.
Amekuwa
Yesu sasa.
Mchungaji amepata hizo pointi. Ni pasta wetu, sio mbaya. Ni vizuri kukubali neno la Mungu, hivyo ndivyo linasema. Juu yetu ni kufikisha tu.
Asante sana.
Mambo ya mtu kufuata na nini, hiyo ni maamuzi ya mtu.
Kweli kabisa.
So hii yetu ni ile ya kufikisha ujumbe, na nashukuru kwa muda wako mchungaji, Ubarikiwe na karibu msikitini.
Asante sana. Asante sana.
Haya, so tunazidi kutembea katika.